Raheli Tandu Kwimba ndio majina yangu.
Sawa. Ugonjwa ulikuwa na shida gani na imeanzaje?
Mimi nilianza kuumwa na mkono ghafla tu, nilikuwa ninaoga, nilikuwa mzazi, mkono ukaniuma ghafla, mkono huu wa kushoto,
Mkono gani? Huu wa kushoto.
kitu kikatoka cheusi kidogo kama mwiba, nikasema labda ni mwiba. Nikachukua mwiba mwingine nikachokonoa, ukawa kama kinini hivi. Sasa nilipofanya hivi ukaanza kuuma, ukawa unauma, unavuta, unavuta, unakuja juu kama kisu ambacho kiko ndani.
Mkono wote.
Mkono wote kuanzia kidole hichi kikavimba, mkono wote ukavimba, vidole huwezi kuangalia, hakuna hata vinini hivi, vimeisha, mpaka hiki kimesagwa, mpaka hiki kimesagwa na ule ugonjwa.
Kuanzia
Ukauma ukavimba kama paja kubwa kabisa. Siwezi kuvaa nguo.
Ulikuwa huwezi kuvaa nguo mwenyewe.
Siwezi kuvaa nguo maana inapasuka, mkono wote umejaa. Uchungu umejaa mpaka rohoni. Na nina mtoto mchanga siku 6, naoga maji ya moto. Nikamwambia Mungu, Mungu wewe utaniponya. Na kama ugonjwa huu umekuja na ninaugua siwezi kuoga maji, bado baridi nakimbia mwilini, Yesu utaniponya. Kweli ninapotoa ushuhuda huu, nimekumbushwa mbali na huyu mtumishi. Amenikumbusha mbali kusema juu ya Roho Mtakatifu. Kuna pipa mbili za kumimina za Roho Mtakatifu.
Huo mkono kwanza ulianza mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Sawa, tuendelee.
Mwaka juzi. Yaani mtumishi wa Mungu amenikumbusha mbali juu ya Roho Mtakatifu. Pamoja na huu ugonjwa, kumbe Roho Mtakatifu alikuwepo akanipigania. Sasa ukavimba, akaniambia mpaka miezi 6, nikakaa mpaka miezi 6 hujapona, nikakaa mwaka.
Watu gani walikwambia?
Watu walikuwa wananiambia mpaka ufikishe miezi 6, labda mpaka ufikishe miezi 6 ndio upone.
Kwamba ndio?
Nikakaa miezi 6 haukupona. Nikakaa mwaka.
Na ulikuwa huwezi kufanya nini mu mkono?
Kufanya hivi leo ndio unafanya hivi. Si unaona?
Ulikuwa huwezi kufanya hivi? Kukunja yani ulikuwa huwezi.
Hata unaona sasa hivi bado amebaki huyu bado jana, lakini sasa hivi vimeelekea. Umeuma eti nilipoingia hapa umeuma kama moto. Nilipoingia hapa kanisani mkono ukaanza kuuma upya. Na titi hili lilikuwa linaniuma, likawa linaniuma, hili lilikuwa limevimba, yani nikifanya hivi ni nani baridi inawaka. Sasa mimi nikawa ninakaa ninasikiliza ujumbe, mhubiri wa Mungu akasimulia jinsi ya Roho Mtakatifu aliposhuka, na mimi nikafikiri jinsi niliyojazwa Roho Mtakatifu. Na mimi nilikuwa ninanena, ninaogopa, ninasema labda ni mapepo. Kuhubiriwa na kuelezewa, nikawa ninaogopa, namnyamazia hivi, nikifanya hivi anakuja na mimi nafanyaje? Na nyamaza, nasema wa kitu hichi kinaku.
Kwenye maombezi haya ya Roho Mtakatifu hapa kimetokea nini kwenye huo mkono?
Hapa kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu ndio nimeuona umewaka moto tena.
Mkono.
Kile umewaka moto ndio mkono wenyewe mpaka mgongoni, mpaka mgongoni, mpaka kwenye hili titi, kichwa kimepasuka. Ndio baridi inakuja sasa. Maumivu ni makali, yani alikuwa makali kupita. Nikasema, nimesema hivi, Mungu nataka uzipitishe. Kama ni kweli usipitishe, na sitaki uniaibishe nianguke na mapepo. Kama unaniponya, uniponye hapa hapa. Yaani usiniaibishe watu waje kusema, yani huyu mama alianguka, alifanyaje? Sasa moto umewaka mwilini. Mkono huu unaniuma, yani ni kama kitu kimekuja kama moto ta ta, kama ile sauti ambayo niliota, yani mara mbili, mwanga umenitokea mara mbili. Kafanya pa pa, ndio yani mguu huu wote ulikuwa una, si kichwa kinauma kinapasuka.
Mkono kafanyeje?
Sasa hili titi si linaniuma, sasa si linavuta kama kisu ambacho kinapasua, na huu mkono si ukawaka moto, sinataka kuanguka. Kamwambia Mungu sitaki uniaibishe, nataka uniponye. Sasa uvimbe huu si ulikuwa umejaa, mtoto hata nyonyi, fanya hivi, si unaona nafanya hivi, lilikuwa limevimba kabisa, alafu yani hapa ilikuwa bonge bonge kabisa, libonge.
Ziwa lilikuwa limevimba.
Ndio nimeona yani kama kitu ambacho operation imesambaratika. Sasa nasema huyu mtu anasema nani ameponywa? Mimi nikashindwa kitu cha kusema, mkono umepoa, nimeshasahau, nimeshashukuru Mungu, nani ameponywa? Ikawa kama kitu kingine
Kwa zilo ziwa lilikuwa limevimba kabisa kubwa au?
kabisa kabisa, lilikuwa limevimba Alikuwa hivi
Kwa sasa halikuwa hivyo. Sasa hivi au sitoe? Sasa hivi unajisikiaje kwenye ziwa?
Sasa hivi yani hamna, yani huo ambao ulikuwa unavuta hivi.
Ulikuwa unavuta. Sasa hivi
Yani kama kisu kinakata, ndio umepoa tangia saa ile, ndio unakuja kidogo unafanya kidogo, yani kama ilikuwa haraka haraka. Ndio nikasema asubuhi nitatoka, usiku niwahi kiti cha kwanza na mimi nitaombewa. Ndio nimekuja, nimewahi kweli, nimepokea uponyaji na mshukuru Mungu.
Na sasa hivi sasa mkono huo mkono unausikiaje?
Mkono sasa hivi nausikia vizuri,
Na ulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi unajisikiaje?
uko tofauti, maana sasa hivi naukunja hivi. Sasa ulikuwa haufanyi hata hivi, hata kidole hata kimoja, japokuwa kimebaki hiki, lakini umefanya hivi.
Mwanzoni ulikuwa huwezi kukunja.
Kimebaki hiki kidogo.
Hata hicho kitakaa vizuri.
Nimesikia yani kama kitu kinavutika hivi, yani unanyoka hivi. Ndio nikasikia, nikasema kwa nini nisiseme? Kimevutika kabisa, yani kimevutika. Namshukuru Mungu.